Tujikaze katika uimbaji. Tunachokifanya kinamtangaza Kristo. Kwa hiyo tuwe na hofu kwanza ndani yetu, hofu ya Mungu, na tujue kwamba huko nje watu wanatuangalia, na wanachoangalia watatazama sura ya nje wanaiona, lakini pia sura ya ndani itaonekana kwa vile ambavyo unatoa kwenye mdomo. Ule wimbo una message ambazo zimebeba sura ya ndani, lakini wewe mwenyewe unaonekanaje kwa nje? Ile inatusaidia sana. Watu wanaweza wakatusi wimbo kutokana na hali ya nje ambayo wameiona kwako wewe msanii. Ile itatusaidia tukijua kwamba tunafanya ni kazi ya Mungu, na hii injili tusiifananishe ili tuweze kuokoa watu, kwa sababu nafasi kubwa ya injili ni kuokoa, kwenda kuchota mioyo ambayo imepotea. Sasa hatutaokoa ikiwa sisi wenyewe tunatakiwa tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimefunga mada hii kusema kwamba injili yetu imedidimia, watu hawaonekani kwa wingi mtandaoni. Tulikuwa wengi kama 82 hivi, sasa hivi wanaonekana kama 6 kutokana na sijui management. Ikiwa ni nafasi za kutafuta management, management ikukute kazini. Management ikukute kazini na pawepo na ushirika. Mtu asijibane mwenyewe studioni, ikiwa kuna wengine huko nje wanaweza wakaja wakakushika mkono. Tuitane pale ambapo pana uhitaji. Lakini unakuta msanii anaenda studioni, msanii wa nyimbo za injili, yeye mwenyewe, na ikiwa atakuwa na mtu mwingine, labda ni mke wake ameleta chakula. Hivi kweli huyu mke wako atakusaidia nini wakati wa kuweka? Kuna sehemu unaweza ukafika ukakosa maneno, lakini kwa sababu pale pana mzunguko wa wasanii wengine, hata kama hatoweka sauti, anaweza akaweka hata mawazo tu, akakusaidia mawazo. Kwa hiyo tusiwe wabinafsi wakati tunafanya kazi, ita wengine kwamba jamani, wakati fulani nitakuwepo studio, yule ambaye atawiwa aje anisikilize hata kwa kile ambacho ninafanya. Inasaidia sana. Kwa hiyo niombe tushikane mkono, upendo udumu kati yetu, kwa sababu tusipokuwa na upendo lazima tutakuwa na kuchekwa. Lakini ambacho kitaharibu vyote ni ule upendo na kuendelea na kazi. Tuna maproducer ambao wapo, kuna wale ambao wamefika leo na wengine wamechelewa. Ikiwa wewe ukiwa na nafasi, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, nenda studioni, mwambie producer, leo sina chochote, lakini ninaweza nikapata chochote kesho na kesho kutwa, lakini leo nakuja unipe nafasi niweke wimbo. Kama ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu, ile studio anajua kwamba Mungu ndo amemwezesha kuitengeneza ili watu waje wafanye kutengeneza nyimbo pale kwa ajili ya Injili, atakupa nafasi. Sasa ukipewa nafasi, tumia ile nafasi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo nimemaliza ile mada ya kwa nini tumepungua mtandaoni, kwa nini injili haiendi, tumekuwa wachache. Tujiweke pamoja, ushirika uwepo ili tushikane mkono. Nadhani nimefunga ile mada.
Na kampuni unaweza pewa muda fulani, lakini wasanii wengi kuna muda wa kuchukua. Kwa mfano unachukua muda mtu mwingine ambaye alikuwa anakufikia kitu kama hicho, yaani unakuta kwa ajili ya hiyo ambayo tatizo ambayo nimesema, unatungia pale, unashindwa kudhibiti ule muda wako, unaingia tu kwenye muda wa mtu mwingine, ndio unakalia sababu kwa producer, mbona mimi leo ni siku yangu, kwa nini nini? Hivyo vitu vinaleta tunagombana sana maproducer. Amina.
Amen. Karibu Shikito.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ya, na mimi pia nilikuwa na maoni kidogo.
Sababu nakumbuka tulikuwa na mwalimu wetu hapa Pokelea alikuwa anatuambia tunatengeneza. Kwa hiyo na hapa tuko kwenye kutengeneza. Mimi naona kuhusiana na hilo swala la cha kwanza nitaanza kumjibu Gaspar, pia nitaongea kuhusiana na hilo swala sijui la kuandika studio na kuandika sijui mpaka usome kitabu. Na kuna nyimbo nyingine mimi nitakuwa na washauri watu kwamba sasa namna nitakayotumia kuwashauri watu nakuwa naongea na mtu ambaye yuko vibaya. Kwa mfano, hivi wewe ndo yule mwanangu yule tulosoma naye nilikuamini, kumbe wewe ukalifanyia hivi vitu kama hivi. Sasa hapo kuna namna tu ambayo nitaitafutia hiyo mada watu waielewe. Unaona? Sasa nikija kuangalia kusakua sakua hivi kwenye kitabu cha Biblia wanaandikaga sana mafumbo.
Nafuga kuku.
Sasa sio kila mtu yale mafumbo utakayoimba pale ataelewa moja kwa moja. Kwa mpaka waanze kufungua fungua hivi, hapo anataka kumaanisha hivi, kwa inachukua ni muda mrefu. Ndio maana tunafanya kitu short. Unaona? Na chengine ni kwamba sio kwamba watu hawawezi kuandikia nyumbani. Lakini mtu anaendaga na mood pia ambayo anayo. Kama mimi mmoja hivi, yani nikae ndani naandika nyimbo hivi mpaka yote kabisa nimalize yote. Mimi kwa uwezo wangu siwezi. Yaani waga nasikia uvivu sana. Na pia naweza nikapata kitu huo huo muda nikakiandika, alafu tena nikafika baadaye nikakiona cha kawaida. Kwa nitakuwa nabadilisha badilisha badilisha badilisha. Kwa mpaka nje, yani huo nyimbo hivyo haitoisha. Kwa ni bora sasa mimi niende tu studio, nipate kitu niweke, nipate kitu niweke, ndio naona mimi kwangu wepesi. Kwa kama kuna mtu ambaye anaona kwake wepesi ni ile achukue kalamu, peni, aanze kuandika, ndo anafanyaga hivyo. Na kuna wengine, yani kila mtu ana njia yake. Na chengine mimi kuhusiana na swali la kufanya kazi, mimi naona kama watu wameridhika. Yaani kutatua kitu ambacho, yani kumtatua mtu kwamba kwa nini hufanyi kazi, afu utatue ile situation yake na yeye ameridhika, ni kitu ambacho naona kama tutajipa kazi. Kwa sababu mimi Shikito nimefanya kazi, nimeridhika na hapa nilipo. Utakuja kwa nini hufanyi kazi? Mimi nimekosa management, sijui na nini, tunadanganyana. Zamani kabla sisi hatujaanza, sio kubwa zetu walikuwa wanafanya makazi na management kipindi hicho sasa ndio ilikuwa gani hatari. Lakini sasa hivi mtu unasubiri, unakaa kwenye kiti unasubiri management ikufuate pale yeye. Ule ndo tajiri, ule ndo ana hela yake. Kwa kama wewe hauna bidii, atatafuta mwingine, waimbaji ni wengi. Ila yeye bosi, yeye ni mmoja tu, ukimkosa huyo usubiri tena ingine miaka. Sasa yeye hatakuja na kutafuta mpaka kwako hivi. Mwangu wewe unaimbaga hivi. Imba kwanza nisikie tuone kama nitakusupport. Hapana. Bidii ya mtu. Mimi kama nimeanza kuonekana na kupata management ni kwa sababu ya ma All Stars tu. Dogo njoo kuna All Stars, sijui kuna msiba, sijui kuna sherehe, njoo tufanye. Nafanya. Na mimi Mungu akanisaidia nikaonekana kule kule. Sasa watu wengi tunarizika. Unaitwa kwa mfano wangu njoo tushirikiane kwa kitu fulani. Wao wanakuja, unadanganya wenzako unapita hivi. Alafu unatarajia na wewe wakati wa shida zako uanza kualilia watu, jamaa tuna ushirikiano, sijui nini na nini. Kwa kitu ambacho mimi naona itakuwa ni tatizo kubwa ya watu kutokufanya kazi ni tunarizika. Chengine ni watu tunataka sana yani mpaka fulani. Yani mpaka fulani tu ndo anisupport. Fulani kama kuweka nani yangu status, hapana. Yani wewe hufanyi kazi kwa sababu ya chumbo wa kusupport. Haufanyi kazi kwa sababu Iveta kusupport. Unaona? Fanya kazi yako, unajua kabisa hii nafanya kazi na nani napeleka huduma mbele kwa njia yangu hii hapa. Sasa lawama zinazokuaga katika group ndio maana mimi siongeagi sana. Pia watu mliotutangulia amtusapoti sijui nini na nini. Mimi ni mwimbaji. Haya, mwenzangu na yeye ni mwimbaji. Mimi bado najitafuta. Mimi nina uwezo wa kujipeleka studio, nina uwezo wa kupata kamia mbili nikashuti. Sitaweza na wewe kukusupport, nitawezaje hiyo mizigo yote? Na wakati si wote tunafanya kitu kimoja. Kwa lazima nijipeleke mie, nikifika sasa ndio niangalie pia nimemwacha nani nyuma. Lakini watu wengi tunakuwa na ile kwamba eti pia wakubwa zetu mliotutangulia amtusapoti.
Kama sisi wadogo tunasapotiana sisi kwa sisi, tushukuru. Sio mpaka tu Ivete aweke yako nani status ashare ndo unarizika. Hapana, hapana. Mashabiki ndo wanatuangalia na wenyewe ndo wakiamua nyimbo inaenda inaenda, haiendi haiendi. Iko hivyo. Kwa sisi wote tunaweza kukaa wangu tusaidiane, tukaweka tukashare vyote tunavyojua. Na mtu akisikia nyimbo mwanzo tu lakini nyimbo hata kama ni mbovu aje, Mungu akiamua inaenda inaenda tu. Kwa tusiwe na zile lawama eti kwamba fulani tunawapa tu watu nani za bure, stress za bure. Mtu akwe naona mimi ndo nalaumiwaga laumiwaga tu. Mimi si niko hapa. Namshukuru Mungu sasa hivi nafanya kazi wangu na mimi tunaenda. Kama yupo mkubwa ambaye alisema eti na mimi huyu dogo nimemshika mkono mpaka hapa alipofika. Hii ajitokeze aongee. Kama yupo na nyote ni mashahidi. Sasa wengi zinakuwa ni zile lawama kwamba eti fulani hakunisupport, wakubwa zetu hamtusupport. Fanya kwanza kazi, usisubiri kusapotiwa na fulani. Yule mwingine na yeye aliteseka. Fanya kazi kwanza. Juhudi zako ndizo zitasababisha watu pia waone kwa dogo anastahili kusapotiwa. Hautakuja mimi kuniambia ni kusupport afu sitaki. Mimi nyimbo yako umenitumia haya, sitaki kuisupport. Hautonilazimisha kwa utakuwa una focus na mimi kuliko kufocus na kazi yako. Fulani hakunani. Kila kitu ndugu zetu hamna. Hapana. Hata na yeye anaweza akafanya nyimbo na isiende na ukubwa wake wote. Unaona? Kwa watu tu tukue na cha kwanza tupende kazi yetu na tuiweke hii kama huduma pia kazi. Kwa sababu kitu kingine kikubwa ambacho kinasababisha watu yani tudidimie sana ni kuiweka hii kama huduma tu. Ni huduma ndio, lakini unaiweka kama huduma tu. Yaani unajijengea tu ni huduma basi. Ndio maana lawama zinakuwa nyingi kiongozi. Kwamba unakuja kukuta ndugu yangu, wewe unakuja kwangu. Mimi ili unijue nimetumia gharama zangu nyingi tu. Haya, mimi na ushikito wangu upcoming nakuja kwa chumbo brother tufanye. Yeye atanipa mikakati yake, ndugu mimi nafanyaga hivi, nafanyaga hivi, nafanyaga hivi. Haya, hiyo habari unaanza kuzileta kwenye group. Ndugu zetu hampendi kusapotiana, mjue tunafanya ni huduma nini na nini. Ingekuwa ni huduma, ungekaa basi kanisani au ungekaa barabarani wewe unaambia watu waokoke. Lakini unachukua nyimbo unaposti, wewe utapata faida, mimi nitapata nini? Hicho pia ni kitu kingine ambacho watu yani ni kama tumejilemaza kwa maandiko. Yani maandiko yamesababisha kwamba sisi sasa ndio nikifanya kakosa najificha kwenye andiko fulani. Nikifanya kakosa najificha kwenye andiko fulani. Tunafanya huduma pia tunafanya kazi. Kama tungekuwa tunafanya huduma tu, basi hichi kikao nafikiri kisingekuwepo. Kama tungekuwa tunafanya ni huduma tu, nafikiri hichi kikao kisingekuwepo. Lakini tunatengeneza wapi? Tunaona watu wamekaa kimya. Wamekaa kimya wapi sasa? Mitandaoni hatuwaoni. Lakini makanisani kwao wanafanya kazi kama kawaida. Lakini mitandaoni hatuwaoni. Kwa watu tujue kwamba hii ni kazi. Fulani hatuacha kazi yake, aje kwanza kunisupport ya kwangu. No. Kwa mfano sasa, hapa majuzi juzi mimi nimetoa nyimbo ile Miliki. Blaza hapa Chumbo ametoa nyimbo nini ile blaza? Lwenge.
Lwenge.
Unaona sasa mimi namtumia blaza weka link status. Ameweka ile siku, alafu kesho ameposti na yeye nyimbo yake. Alafu mimi nitarajie aache kwanza kusupport nyimbo yake, aanze mimi kunipambania malinki status kila siku, ashare na wakati yeye ana kazi yake. Hicho ni kitu ambacho hakitowezekana. Yeye atafocus na kazi yake na mimi nitafocus na ya kwangu. Kwa hiyo watu hapo hicho kitu yani tujitahidi tu sana. Tufanye kazi ambayo unajua hii kazi nimeianza mimi na Mungu atanisaidia.
Ndio kitu ambacho tunarudi. Producer anaweza akakawiza kazi kutokana na kwamba labda haujalipa hela yote. Haujalipa ile hela yote. Anasema na mimi sitoi kwa sababu bado unachanga. Kwa hiyo pawepo na lugha nzuri unapoenda studioni, uwe na lugha nzuri na producer pia.
Nyimbo imefanya vizuri, TV zikiposti biashara inatakiwa trending
Hiyo mada niombe kuifunga mpaka hapo.
wameposti.
Wawepo na lugha nzuri, kwa sababu mtu anaweza akaacha kazi yako akaanza kufanya za wengine kutokana na kwamba mmepishana kidogo kwenye lugha.
Vile sasa kazi mfano mkono sikushaka
Akasimama akasema kutokana na hivyo sasa hiyo kazi yako itakaa hapo miaka miwili, tutakuja kuipatia hapa mpaka 2020 na ngapi.
tegemea hii
Kwa hiyo tumefunga hiyo mada kusema kwamba tuwe na lugha nzuri kati ya mwimbaji na producer ili kazi zisikawie, na maproducer msikawize kazi kwa sababu zinahitajika kwa ajili ya kusukuma injili mbele. Pointi namba 3 ni nini kifanyike ili kuboresha, ili kutengeneza ubora wa kazi ambazo tunazifanya. Nataka nieleweke hivi, kazi ambazo tunafanya za nyimbo za injili zinakuwa hazina ubora kwa hali fulani. Ina maana kama ni video unapoiangalia unaona haina hadhi ya ule wimbo. Labda wimbo ni mzuri ukiusikiliza, lakini video ina kidogo inaushusha hadhi, au video ikawa nzuri lakini wimbo ukawa hauna level ya kuwa na video kama ile.
nini kifanyike sijui ndio hivyo.
Tunaweza tukafanya nini wakati tunatengeneza zile video zetu? Tunawaza nini mpaka wimbo uonekane ni mzuri, wimbo una match kabisa, lakini ile video yake haikai, inakaa kisela kisela hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nichangie kulingana na hilo swala. Mimi changamoto yangu ninayoona ya kwanza, wasanii tunakurupuka kushuti. Mmerekodi wimbo kama ni wiki moja, alafu unapanga, yani mnapanga ratiba zenu kama vile unaenda studio tu kurekodi. Kesho tu shuti, kesho tutashuti, na unaenda hivyo kushuti. Sasa tukiangalia wasanii wengine hadi video hapa kambini ni mara chache nyimbo kuwa mbaya afu video iwe nzuri. Yaani zinazoharibika hapa ni video za wasanii haswa wa gospel. Hawa wa Bongo Flava wanajiandaa sana. Nakuta msanii wa gospel anapewa track kama ni tatu, unajipanga hapa, rudilia, akienda hapa tena video inaisha. Tumemaliza hivyo nitachanga vingine. Video ya wapi? Hata picha ya Yesu hawakufanya. Na kipindi kile labda kulikuwa uhaba wa vitu. Kwa unakuta mtu anakaa na wimbo wake, yani watu wakiusikiliza wanasema huu wimbo kabisa tunategemea tuone video kali. Lakini ukienda hata location kwenye hiyo video unaona location kabisa ilivyo. Nasema hapa kweli kunakuja video hapa? Hapa hakuna video.
Amen.
Maana yani inakuwa kama vile wanakufariji tu ushuti alafu umalize. Wakati mwingine tunaangalia video zingine, labda tunafikiri labda simu zetu ndo zimeharibika. Hivi hii ni video au walifanyaje hii cover? Unahisi labda simu ndo mbovu. Unaenda kwa wasanii wakubwa unaangalia, mbona uno yake bo. Ngo watu wale msanii wewe. Chola video kala time kuchelewa. Moja, hawajiandai kwenye masuala ya mavazi atakavovaa. Unajua sio kila wimbo unavaa tu ili mradi hii ndo nguo yenyewe iko chini ya bei. Kwa nguo zingine, yani unajua kwa wimbo huu unatakiwa nivae nguo kama hizi. Nguo za aina fulani ndo zitatoka. Kama ni suti, kama ukuaji na suti kamba, tafuta watu wakupe masuti. Kama ukuaji, kama ni majinsi, kama unatakiwa uvae kama sijui ni mchezaji mpira, kwa sababu kuna nyimbo zingine kama utakuwa na kama una troti, unatakiwa uvae matraining. Kama ukuaji nao utafuta. Pia namna za location zako. Uwe msanii una sauti kwa shuta wako. Bwana, mimi wimbo wangu nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Kuliko yule shuta ndio uko unaenda kule aisha kupangia kila kitu. Aisha kupangia kila kitu, bwana wewe shuti hapa. Ukimaliza hapo jipange hapo. Uko na nguo nyingine? Niko baba. Naenda kaa hapa. Unabaki nyingine? Ah, hizo zingine acha tu. Nitaangalia vingine vyenyewe nitaongeza huko. Inakuwa inatufanya zile video. Yaani hazisaidii. Mimi nilienda kwenye location siku hizi hapo. Alikuwa anatoa wimbo, sijui ni huo wimbo. Hadi nilimuuliza swali. Hapa kunakuja video au mnatumia tu ni challenge anapost. Hivi alivyoshuti hapa. Ndio video wewe. Tumemaliza mzee. Subiri utaona kazi nzuri. Hii kazi nzuri utaitabiri aje?
Hivi kweli video itakuja hivi? Kwa unakuta unaweza ukasikiliza sound, lakini nyimbo ukazisikia vizuri, nyimbo kama za Chuga, ukasikia nyimbo kabisa hapa kuna wimbo, lakini ukija kwenye mfumo wa video ukiangalia zile video hazina hadhi ya ile audio, hazifanani ile audio. Na hiyo ni changamoto ya shuta. Na kama sio changamoto ya shuta, basi ni changamoto ya shuta na mwimbaji, wanafanya kazi kwa kukurupuka. Na hivi tunaongea kwa faida ya waimbaji wote ambao wanashuti. Tusio tunafanya kazi kwa kukurupuka. Hivi huko hapo unaongea na shuta, ile wimbo ni kesho. Osanga mbeki umeenda kwa chafu, osanga bule bube osopata bube waya na bubu waita video. Hiyo ni changamoto inayotufanya kazi isiwe nzuri. Ya pili, mtu anatolewa, yani anapewa tu kazi, hajakagua kazi yake.
Avae vitu ambavyo yani ameonyesha kabisa amemiliki. Sasa tena yeye hapo kwenye mashamba amemiliki, labda amekamiliki shamba labda. Sasa hivi ni vitu tofauti. Na zile changamoto ambazo zinatokana nini? Kutokukaa chini kwanza na watu. Huu wimbo nataka ni shoot. Mnaweza kunipa mawazo gani kwenye video? Na hili swala sio kila mtu ambaye kanae chini akakupatia mawazo ambayo ni sahihi kwa sababu ya video. Sasa mimi ombi langu lilikuwa ni moja kwa uongozi. Uongozi ungekuwa na tume ya audio and video ambayo labda endapo msanii wa gospel, mimi nimefanya audio, labda nataka kutoa huu audio, mimi nakuja wapi? Nakuja kwenye uongozi. Bwana kiongozi, mimi nina audio yangu ambayo iko hapa, nataka kufanyeje? Nataka kuitoa. Wale wahusika wale, sawa? Wahusika ambao wanahusika na tume ya audio wanawekwa, wimbo unawekwa pale, wanasikiliza. Hapana, hapa bado kuna kitu kiko hivi. Rudi kwa producer. Yeye producer mwenyewe kama ni kuambiwa ni kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, irudiwe. Anarudi, nimeenda kule kwenye uongozi. Na maana tayari tumeshajitengenezea, kuna uongozi ambao uko pale, hii audio haiwezi kupanda hewani kabla haijapita pale. Unarudi, hiki na hiki anarekebisha. Hapa hapo sawa. Hapo unaweza kuachia kazi. Kazi inaachiwa. Hakuna video, kuna tume ambayo inahusika na video. Ewa, tuitane, kuna kazi hapa ya dogo fulani. Mna play. Hapa tunaonaje? Hapa wafanye hiki, wafanye hiki, wafanye hiki, wafanye hiki. Ah. Kumbe inaweza kuwa hivi. Sawa. Ita director. Utafanya director gani? Fulani, muite. Mnakuwa na siku yenu kamili jamani. Director, kulingana na wimbo una mawazo gani kwenye wimbo? Yaani aumize kichwa, sio aende tu kazi ngapi? Laki mbili, laki mbili hizi hapa hizi. Yaani anakuwa ni kama vile anaenda tu ameshikashika hapa kama kaka mkubwa anavyofanya hapa, amalize hapa post basi. Sasa inatakiwa aumize kwanza kichwa, kwa sababu zile hela zijatoka tu zimeokotwa. Mtu kaumia ili afanyeje? Atoe ile hela. Lazima mkae chini bwana. Hii inahitaji, hii inahitaji, hii inahitaji, hii inahitaji. Kwa hiyo wewe msanii umejipangaje kuhusiana na hiki ambacho amesema? Hapa mimi naomba nipe kama wiki au mwezi nijipange kwa ajili ya hiyo video. Sio kurupuka tu inataka tu itoke toke toke toke, hapana. Lazima wewe umejipanga, sawa, kulingana na hiki nimeshajipanga kwa hiki. Fanye, inafanyika, tuangalie kile ambacho tumekiongea kama ndio chenyewe. Hapana, hapa kale jakaa sawa, rudia. Anaenda hapa sawa, achia kazi. Naamini kwamba hakuna mtu ambaye anasema kwamba kazi imetoka mbovu, kwa sababu tayari imekaliwa chini na ipo kwenye misingi ambayo ni nini? Ni sahihi. Hivyo hayo ndio alikuwa mawazo yangu hasa kwa uongozi. Asante. Karibu David.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Nahisi wakati mada hii imeanza huenda sikuwepo, lakini nimeelewa inaongelea nini. Nipende tu kuwa upande kidogo wa waimbaji, tusiwabeze sana waimbaji. Unajua haya mambo kidogo yalitokea before kwa sababu mpangilio au haya maono yalikuwa hayajaja, kwa sababu mtu alifanya kazi lakini alifanya kuwa private. Kwa sababu gani? Ya kile tulichotoka kuongelea kwenye mada tulizoacha hapo nyuma, ule unafiki, umeona, kule kumsema mtu vibaya kwenye video yake, labda audio yake, ndio imepelekea haya mambo mengine yanatokea. Cause mtu umeona, nikimpelekea Mwalimu Mudimbe, pia ataanza kuongea kuhusu kwamba labda nimevaa modo, labda ile modo kuna michano, umeona? Hivyo vitu before vilisababisha hayo mambo yanatokea na huenda mpaka sasa yanatokea. Lakini sasa kwa vile tumekutana na tunajaribu kutengeneza, mimi ninaomba sasa ili haya mambo yasiendelee kuwa endelevu, viongozi kama alivyosema Jay, viongozi na tutengeneze kamati, aidha hata kama kamati haitokuwepo, tujaribu kutoa zile sintofahamu Ule ubinafsi, sawa, zile secret secret sana, sawa, tuwe tunashirikiana sasa. Si mpaka tuweke tena kikao hivi tukutane waimbaji wote kwamba mwenzetu anataka kuachia video tunao tukaiangalia kwenye TV kwanza. No? Anaweza akawa na video yake sasa kwamba mwimbaji ajisikie huru, nikimfuata Mwalimu Mudimbe atanipa ushauri, ataangalia kala, nikimfuata Dada Ivete ataangalia, atasikiliza audio kwenye viitikio na mengineyo kwamba yamekaaje, kwamba mwimbaji sasa anatakiwa kuanzia muda huu tunaongea hapa, tukiyatengeneza haya mambo aanze kulijua hilo, ili haya mambo yasiwe endelevu. Tusiwalaumu madirector, tusiwalaumu maproducer. Kama kutatokea mistake ziwe ni chache sana, kwa sababu sisi ni binadamu. Ukasikilize kwamba ulikosea wapi, sehemu gani sauti iliparaza, kwamba unatakiwa usikilize ile rafu mara mbili, mara tatu, mpaka mara nne, mara tano. Ukiona sikio lako halitoshi, mshirikishe mwingine. Sawa jamani? Ili tutoe vitu vizuri zaidi. Tusije tukalaumu producer haja mix vizuri. Tusije tukalaumu shooter haja shoot vizuri, no. Kwa kuanzia sasa tushirikiane. Mimi juzi, sawa, kabla sijatoa wimbo wangu, tulienda kwenye sherehe kwa kina Justin. Nilikuwa nina muda mfupi sana. Nisiwe mnafiki, nilimuita Fisto Chumbo nikamsikilizisha wimbo. Nikamwambia brother, hapa nina nyimbo hizi mbili. Nina huu hapa, nina huu hapa. Akasikia zote, akaniambia kaka usihangaike sana. Si unaona huu wimbo hii? Twende na huu tutafika mbali. Umeona? Yaani tutoe kile kitu kinaitwa atanibeza, a. Tutengeneze sasa haya mambo mwalimu. Haya mambo tuyatengeneze kwamba tunatakiwa tu tunachunguza nyimbo zetu, tu tunachunguza video zetu ili mambo yakae sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay, tulikuwa na yes. Karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mtanisamea kama nitatamka hivi, najaribu kutofautisha. Kambini hatuna madirector, lakini tuna watu wanao uwezo wa kushuti. Kwa sababu kuna tofauti ya kuwa director na kushuti. Director ukienda kuangalia kwa watu ambao tayari wameshaendelea wanavyokuwa wanashuti, ni mtu ambaye yeye anakuwa na uwezo wa kusikiliza audio na kukutengenezea video. Na kwenye hiyo hiyo kamati yake ndo kunakuwa watu wanaoweza kuwa na uwezo, kama ni wanawake wanajua kusuka, wanajua kupaka makeup, wengine wanajua namna gani uvae, ufanye namna gani, wao ndo wanakuwa wanaamua. Kwa hao watu pia tena ndo wanakuwa wanaamua hivi. Lakini pia tena huko huko kuna mtu mhusika ambaye anakuwa anapiga kala tofauti.
Hii nyimbo nayo iangalia hii. Tukifanya hichi, tukifanya na hichi. Ukikaa hapa, ukikaa na hapa, itakuwa ni vizuri sana. Ah, unajua sisi ndugu yangu, sisi ni watu ambao watu nani nani. Alafu wewe unaona yani shooter ashaumiza akili yake kupanga ile location kila kitu. Alafu unakuja kumwambia hivyo, au jamaa yuko serious. Atakupanga tu atwende mpori. Majani hapo location ya bei sana, twende kwa Maseti tumalize basi. Kwa sababu anaona huko serious. Lakini wenzetu kule akipangiwa budget, hii video hapo inahitajika hii hapa. Hadi kwa namna mashuta wenyewe washatuchoka kaka. Huyu hata nimwambie hivi atafanya hivi wapi? Kwa hiyo basi njoo siku fulani ndugu yangu. Anajua akikupa budget za huo wimbo hauwezi kuzitimiza. Masiku hizi hapa nilikuwa na spy, walikuwa wanaandaa nyimbo ya kina Janjanesto na Nyago. Ndo ndugu, ndo wale ambao tuna wale wakule wale. Sisi ndo kufanya vitu vya zaidi yao. Lakini wenyewe naona wanapopangiwa budget, wangu tufanye kila kitu katimia, kila kitu kabisa, unaona pale. Wakafanywa video hadi shuta na wewe kwanza unaangalia kwanza, hizo zote gharama ambao majamaa shafanya. Ni haribu video kweli. Hii hela zitakuwa imeenda bure. Lakini tukiwa tunafanya bila kujielewa kwamba eti kwa sababu mimi unajua ndugu yangu, tutakuwa tunafanyia tu video za kawaida. Ndio maana kuna siku moja tulikuwa tunakaa na brother fulani akasemaga kwamba tuwe tunafanya nyimbo ambazo unajua kabisa video ya hii nyimbo utaweza gharama zake. Kwa mfano unafanya nyimbo ya Sebe. Sebe ni kweli watu wanatakiwa wawe wengi, madansa sijui nini na nini. Sasa akikupa tunatakiwa tuvae jezi, madansa wanatakiwa wawe 10, sijui wangapi. Wewe unajua ndugu yangu, Basi haina shida, njoo tufanye video. Utakaa peke yako kwenye sebene. Kweli hivyo kweli tutaona kweli uko serious. Tunaonaga ndugu zetu akina Kalambai. Mimi nashukuru Kongo akukaki vyeti. Mimi ndo Ferre Gola, mimi ndo Kalambai, tuko tofauti. Ukipiga show unajaza na mimi nikipiga najaza. Video kali na mimi video kali, nyimbo yangu itaenda na yako itaenda. Kwa sababu watu wako serious na wanachokifanya. Kuna video fulani mimi sijawahi kuona video ya Kalambai Bob. Kama niseme ni watu unaona kabisa wamejaa, location kali, gharama unaona hapa pamefanyika gharama. Sasa wewe kwenye sebeni uko peke yako au nini na nini, wanakuwa wenu mbili tatu, amvaa nguo nyeupe na nyeusi, twende location. Sasa hizo kidogo pia naona inaweza ikawa labda sababu ya mashuta pia kuona sasa hata tena tumpangie huyu jamaa hatotimiza tunachotaka. No. Yaani hata tuseme eti tufanye video kama hii, haitowezekana. Kwa suluhisho tu ni kwamba tujitahidi kuwa serious na kitu tunachofanya, na kama tunaona kabisa bei za hii nyimbo au budget yote sitaiweza, tufanye nyimbo ambazo tunaona kidogo nyimbo ya shida nini, unajua kabisa hizi ndo budget zake nitaweza. Nitavaa jangi nguo chafu chafu, nitakaa hapo. Yeah. Unaona sasa sisi pia tuto watu wanafanya hizo nyimbo tu. Lazima tufanye nyimbo nzuri ambazo hizo nyimbo sasa tukipewa gharama zake tunazishinda. Kwa ndugu zangu, tujitahidi tuwe tunafanya kitu. Yaani sisi ndo sababu ya kutofautisha video na audio. Nafikiri ni hivyo.
Asante, ubarikiwe sana. Nadhani kwenye mada zetu kuna
Huyo mtu kazi yake anakuwa anajaribu kala. Anajaribu kala. Yeye akirizika anaweka, afu anakuita. Kabla wimbo hujatoka ngaliki ofisini kwake anakuambia bana, angalau wimbo mwanzo mpaka mwisho hii kala ni nzuri. Ukisema nimependa moja atatafuta nyingine ataweka. Unaweza kujikuta kwenye wimbo mmoja kuna kala hata zaidi ya nyingi, najua mshaviona. Wengine hadi nafikia tu wanaonesha hadi kanyimbo kwenye ka TV kadogo ili mradi kutaka kupata kala nzuri. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho mimi nitasema kwa ushauri wangu kwanza kwetu sisi waimbaji na hawa mashuto wanaokuwa wanajua tu kuseti kamera na kuwabandika bandika watu, watafute maarifa. Najua toka mwanzo nisema kipaji bila maarifa hakitoshi. Watafute maarifa. Kama wanataka watoke kwenye kiwango cha kukua tu watu wanaoshika kamera wawe madirector, wajifunze pia na udirector. Ulimwengu wetu ni ulimwengu mzuri tofauti na wa zamani. Mtu anaweza kuwa na 500 akajifunza kitu kikubwa kwa sekunde ndogo sana. Lakini pia kingine nitakachokigusia, sisi pia waimbaji tuwe na ule uwezo kwanza wa kujua mimi hivi jinsi nimeimba huu wimbo, yani ninaona naweza nikashuti namna gani, kama jinsi Brother Justin alisema. Yani mimi kwanza niwe kwanza na uwezo wa kujua kwamba kwa jinsi ninavyosikia wimbo naona video yangu inaweza ikawa namna hii. Lakini shida hatuna sauti, yani tuna ile pupa, yani mtu anakuwa na pupa sijui kama amepakwa upupu sijui kama nini, yani kama wimbo usipoenda yani sijui itakuwa namna gani, unajikuta mtu anaambia anamfuata director, kesho uje unishuti, nunua vitambaa, nunua yani director hata hajasikia wimbo hajafanya nini, kesho uje unishuti, hela vitambaa hii. Kesho anakuja wanamshuti shuti, yani unakuja kujikuta unavyoshuti mtu, yani utafikiri sijui kama wao ndo wanajua kama ndo wanataka visualizer kama video nini. Yani ndo ambayo ameshuti afu anasema kwamba ameweza kunani kufaulu kupata audio. Kwa hiyo ni challenge ambayo inakuwa ni mbaya zaidi sana. Na najua wameshatoa ushauri watu wa kutafuta bodi na watu ambao wanaweza kawa na uwezo wa kusikia na kuelewa nini mtu afanye kwenye video inaweza kuwa ni vizuri. Lakini jambo lingine ni kugusia kwa maproducer. Maproducer tulionao hapa kambini asilimia kubwa ni ambao wanataka wapate hela. Yaani anataka apate hela. Wachache ndo wana sikio la nini? La muziki. Ni ajabu sana producer mrekodi mtu ana diese alafu atoe ule wimbo ampe aende nao. Unaona namna inavyokuwa? Kwa hiyo anachoridhika ni kupata hela. Lakini producer anayejielewa ambaye kabisa sasa mimi nimejifunza uproducer ni sawa sawa na mtu ambaye amejifunza gita. Brother Justin, yaani wewe ujifunze gita afu nipigie gita mimi na diese na uendelee kupiga? Haiwezi kuwezekana kwa sababu wewe producer ndo ambaye umepiga vinanda, umepangilia mambo yako, unakuwa unanisikia ninavyoimba. Kwa hiyo unajikuta ukiimba hivyo anafanya ongeza nyingine, unaona inakuwa sio nini? Sio vizuri. Kwa maproducer, kwa ushauri wangu mimi, nao pia wajitahidi kuwa na lile sikio la muziki. Wamsikilize mwimbaji anavyoimba, Wamshauri, na akiona kama haviendeki asile tu hela kwa sababu hajamwaibishe mtu. Kibidi basi kama inawezekana mfukuze kama gisi Dilope alikuwa anafanya, uende kwenu. Ama mpigie simu mwimbaji wewe unayemwamini kwamba nikimuita Fisto Achumbo atamweza huyu dogo kwa kumuelekeza. Eh bana, njoo, una maji ya kunywa Fisto njoo, ama Justin njoo, Ivete njoo, Mapendo njoo, hapa huyu dogo ana wimbo lakini unaona msumbua, jaribu kwanza kuangalia namna utafanya. Sina kwa gaeko mtu anaimbiwa kiitikio na watu wengine na vesi akaelekezwa elekezwa akapita pita, unajikuta wimbo unafanya nini? Unaenda vizuri. Kwa unachotaka kukazia mimi, mara nyingi issue inakuwa sio kwetu sisi waimbaji. Mara nyingi issue inakuwa kwa maproducer. Ndio maana nilitoa mfano wa Justin. Yaani unaweza ukajikuta Justin anakubali tu mle mkanisa mtu achikole na anapiga ni vitu vinaweza kafanya, si ndio hivyo? Kwa sababu anajua mimi nimekaa hapa ili mimi nikupigie wewe uimbe. Kwa mimi nikishika na ni note yangu ukiimba vibaya, lazima ndakurudisha mpaka uweze. Unaona namna inavyokuwa. Kwa kitu ambacho mimi nakazia ni hapo. Tutoke kwenye hali ya kukua tu mashuta kama hao walivyo wanavyokuja kutusetia tu kamera wakati kama wengine wanashika masikio, wengine shavu hivyo. Unaona kama Losambo ya nani ya Brother Fisto Chumbo na Kitamba. Alikuwa yani kusura mara kukosa rangi ya liani, mara huku sikio hivi. Yani vitu vimwa vya ajabu. Una gisi ilivyo. Sasa ile inakuwa sio mzuri. Yani kama vile watu wako muimua mechi hivi R1 bako nacheza ndo bakakia bandika. Kwa hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitakikazia mashuta wafikie kiwango cha kuwa madirector na kupiga kala, kwa sababu bado hawajafika kwenye kiwango cha kuwa madirector na kupiga kala, bado ni waseti kamera na kushika kamera. Na maproducer wafikie kiwango cha kukuwa maproducer, kwa sababu producer si ni director, ndio hivyo? Producer ni director pia, tena anaenda kwenye level ya kuwa engineer wa muziki, ndio hivyo gizi ilivyo. Kwa wajitahidi kutafuta maarifa ya kutosha ili watusaidie, maana hata kina Joel Lwaga na wengine wote na wanani wanaelekezwaga na maproducer studio. Kwa hilo ndo ambalo nataka niligusie. Asanteni.
Ndio, tutakuwa na kidole cha Ezra alafu tutafunga hiyo mada.
Bwana asifiwe.
Wembe maike. Maike.
Karibu.
Sawa. Mimi sina mengi ya kuongea, nafikiri mengi mjumbe wa jana na wajuzi ashaongea, ila mimi sitaki kuwa mnafiki sana. Nafikiri kwenye mambo ya kushuti video sio mzoefu sana kivile, ila niongelee tu swala moja ambalo linatufelisha sana kwenye kala za video. Ni kwamba kuna siku niliwahi kuongea na Toro nikamwambia, we Toro, we uko na upendeleo. Na ndio maana kama nafasi ingepatikana tungekuwa na kikao na hao wanaotushuti, ili niwe naongea kitu namuongelea mtu mwenyewe na yuko pale pale, kwa sababu nisije nikaongea kitu ambacho akikisikia yeye anaona kwamba mimi niko nasema kitu ambacho namdanganya, wakati naongea ukweli wake. Nilimwambiaga wewe una upendeleo ambao unaufanyaga kwa video za sisi watu wa gospel na hawa ndugu zetu wanaoimba nyimbo za nani, niziite nyimbo gani? Za bongo secular kwa lugha nyingine. Kwa sababu wale watu kama ni kujiandaa waga wanajiandaa vizuri tu, na sisi wengine waga tunajiandaa vizuri tu, lakini utakuta wanavyotuendesha sisi na wanavyoendeshaga wale, sijui kwa sababu ndo wanapeanaga vile vipisi, wanaelewana kwenye zile njia zao, ndo sielewi. Kwa sababu ukimkuta Toro na anavyotushuti akienda kwa wale mabwana, hey, shikaji wangu sijui nini, wanaongea vizuri. Sasa sisi inawezekana sisi tuna ile Bwana Yesu asifiwe inakuwa nyingi sana, ndio maana wanatufelishaga vile, mimi sielewagi. Naongelea hivi kwa sababu ya video moja ambayo tulishoot juzi hapa All Stars. Ile video kaita vile video. Ile video Toro akugusaga hata kwenye kidole chake kimoja kimegusa kwenye ile video ya kweli. Kwa sababu gani niseme hivi? Mimi huwa naangalia video ambayo ameitoa kabla ya video ambayo anaitoa kesho. Ukiangalia hii na hii kuunganisha ziko tofauti. Sasa hii nani aliedit na hii nani aliedit? Kwa hiyo pamoja na kujiandaa na kufanya, kwa sababu vitu ambavyo vinabeba video, kuna mavazi, kuna color video na wimbo. Ndio vitu vinabeba video. Unaweza ukaimba vizuri, nguo zikakubeba, au kala ya video ikakubeba. Video nzuri kabisa. Lakini kuja kusikia wimbo, mavazi ndio inambeba, wimbo mnamfelisha. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hawa watu hawa Hii tuongee nao vizuri. Mfano tuko na producer hapa, yuko hapa. Tuna mchana mambo yake anasikia hapa. Kama ana edit vizuri vibaya tunamwambililia hapa hapa. Ina maana yeye kuna notes zake anazichukua. Lakini tukiwa tunaongea kitu na mtu hayupo, atakavyosikia tulichokiongea itakuwa ni tofauti na vile ambavyo unaweza kumwambia tuko naye live. Kwa maproducer niseme tu kwa upande wangu ni wanafiki kwa upande fulani. Hata kama ni video wanatafuta jina, si kwa sababu sasa hivi matunzo ni mengi sana, watu wanapata pata matunzo, lakini wanafanya upendeleo fulani. Mimi nakupa hela yangu yote kabisa imeenea. Tena unaweza kuniomba mimi sijui nikununulie vitambaa vya video wapi na wapi. Wakati hapo kwake. Solopo akienda kushuta anaandaa kila kitu chake, tushampa hela yake, anaandaa kila kitu chake yeye mwenyewe. Bwana, wimbo wako unahusu masuala sijui nilipigwa mlambo, mlambo wanajua masuala mlambo unapekwaje, unafanyeje. Hivyo ndo idea za mtu anaitwa direct. Na maana unasikia wimbo kwanza, unajua huu wimbo unabeba kitu fulani. Kile kitu unatakiwa ucheze nacho kwenye video. Sasa hawapo hivyo. Tulimba wimbo hapa. Ule wimbo na tulivyokuja kuona kabisa watu wanachemka sana. Vilivyokuja kuwekwa. Kipindi cha mvua tulipigwa na mvua kule, mvua ndo inakuja kuonyeshwa tena wimbo. Bonge ule, bonge sasa wapi na wapi? Ina maana hawako serious hata na sisi, wako serious na watu wa secular. Kwa hiyo ule ushirikiano ambao tuliosema jana ukiwepo kati ya sisi na maproducer na madirector ambao ndio wanaoshika kamera, tukiwa kitu kimoja, tufanye kitu kila mtu ajisikie kwa nafasi yake, hichi ninachokifanya kinaendana na kazi yangu, tutafika mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafika mbali. Mfano kama wimbo ndio unabeba, audio ndio inabeba, na wewe video jitahidi ufanye kazi yako kabisa. Kwa sababu kuna video ambazo zilishutiwa jana, ukiangalia leo kala isha shuka. Nini? Kwa nini kala ishuka? Ina maana ni kule kule kutokuwa serious na mambo yako ambayo unayafanya. Bwana asifiwe.
Amen.